Karibu mpenzi mtazamaji wa video zetu. Leo nimekuandalia video muhimu na maalum kwa ajili yako. Huenda leo ikawa ni siku mojawapo, siku ya kipekee ya kupatwa kwa mwezi. Lakini je, maswali yamekuwa ni mengi kutoka kwa watazamaji wengi wakihitaji kufahamu ya kwamba kupatwa kwa mwezi ni tukio la aina gani.
It's Dante on the beat. Oh.
Mbali na tafsiri nyingi za wanasayansi wakizungumzia juu ya tukio hili, lakini watu wameonekana wakiwa na mitazamo mingi sana inayoweza kuzungumzia tukio hili kwa ujumla. Labda nikwambie ya kwamba kupitia video hii ya leo utaweza kuyafahamu mengi zaidi. Utaweza kufahamu, je, ni mataifa gani katika dunia yataweza kushuhudia tukio hili wakati linatokea. Ingawaje yamebakia masaa machache kuelekea katika tukio zima la kupatwa kwa mwezi, lakini yapo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi. Kwanza kabisa, kupatwa kwa mwezi ni moja kati ya matukio yanayoonekana kuwashangaza watu wengi zaidi ulimwenguni, huku baadhi ya watu wakisema ya kwamba huenda kupatwa kwa mwezi ni moja kati ya ishara tosha ya mwisho wa dunia kwa namna moja ama nyingine. Huenda yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu ili usiweze kuogopa kabisa tukio hilo. Wapo baadhi ya watu wanaogopa kabisa kutoka hata nje, wakati tukio hili ni tukio la kawaida kabisa, na lipo jambo kubwa sana unalohitajika kujifunza kupitia tukio hili. Huenda kwa namna moja ama nyingine video hii ikawa ni moja kati ya video bora sana kwako wewe unayeitazama. Ni dhahiri wazi kwenye video hii utaweza kufahamu ya kwamba ni muda gani mwezi utaanza kupatwa na ni muda gani mwezi utakuwa umekamilika kupatwa kamili kwa namna moja ama nyingine. Tazama video hii mpaka mwisho, lipo jambo kubwa na muhimu unalohitajika kulifahamu zaidi. Kupatwa kwa mwezi ni nini? Kitaalamu wanaita lunar eclipse. Hutokea pale ambapo mwezi unapita kwenye kivuli cha dunia. Hii inamaanisha mambo matatu. Kwanza kabisa, jua linamulika dunia. Jambo la pili, dunia inaunda kivuli chake. Na jambo la tatu, mwezi unapokuwa upande wa pili wa dunia unaingia kwenye kivuli hicho. Mwanga wa jua haufikii mwezi moja kwa moja, na badala yake unapita kwenye anga hewa ya dunia na kufanya mwezi uonekane mwekundu kidogo. Hali hii inaitwa blood moon. Tukio hilo moja kwa moja linakuwa na maana ifuatayo ya kwamba kupatwa kwa mwezi, yani lunar eclipse, ni tukio ambalo hutokea pale ambapo mwezi unapita ndani ya kivuli cha dunia. Hii hufanyika tu wakati mwezi unakuwa mpevu, yani kitaalamu full moon, lakini husababisha nuru ya jua kuzuia moja kwa moja sehemu ya mwezi.
It's Dante on the beat. Oh.
Badala yake nuru hiyo hupitishwa kupitia anga hewa la dunia, na ndipo nuru hiyo ikisambazwa, mwezi utaonekana ukiwa na rangi nyekundu, hali ambayo inajulikana kama blood moon. Huenda kwa namna moja ama nyingine kupatwa kwa mwezi likawa ni moja kati ya tukio la ajabu sana, ingawaje sivyo maana halisi ya tukio hilo. Lakini je, ni kipi kitakachokufanya wewe kuamini ya kwamba mwezi umeanza kupatwa?
It's Dante on the beat. Oh.
Tazamia katika masaa yafuatayo, ndipo utaweza kuamini ya kwamba ile hali ya kupatwa kwa mwezi imeanza kutokea katika anga la dunia. Kwanza kabisa, kuingia kwa kivuli taratibu. Hii ni hali inayofahamika kitaalam kama penumbra phase, ambapo huenda kwa namna moja ama nyingine tukio hilo kwa siku ya leo litatokea mida ya saa 9:30 na kuendelea. Lakini pia mwanzo wa kupatwa kwa sehemu ndogo ya mwezi itaanza itakapofikia saa 10:30, lakini pia kuanza kabisa kupatwa kwa mwezi ni mpaka saa 11:30. Kupatwa kwa mwezi kikamilifu itaweza kufikia mpaka saa 12 na dakika 11 na kuendelea, lakini mwisho wa kipindi kamili cha kupatwa kwa mwezi ni mpaka saa 12 na dakika 52. Huenda kwa namna moja ama nyingine ukaweza kushuhudia tukio hilo. Unachohitajika kufahamu ni kwamba kupatwa kwa mwezi ni moja kati ya tukio litakaloweza kuchukua muda kidogo, lakini mwisho wa kipindi cha sehemu ya kupatwa kwa mwezi kwa ujumla mpaka itakapofikia saa 1 na dakika 56, kumalizika kwa kupatwa kwa mwezi mpaka kufikia saa 2 na dakika 55. Huenda kwa namna moja ama nyingine ukawa unajiuliza, huenda kwa namna moja ama nyingine utakuwa unajiuliza ni kwa nini mwezi huwa unaonekana mwekundu wakati wa kupatwa kwake. Jibu ni kwamba kupatwa kwa mwezi ni moja kati ya tukio linaloambatana moja kwa moja na muunganiko wa mawingu yaliyopo katika anga la dunia. Nuru ya jua inapopita katika anga hewa la dunia, mawingu ya bluu ni moja kati ya mawingu ambayo hayatawanywi kwa urahisi kama mawingu mekundu, na ndiyo maana mawingu mekundu yanapokuwa yametawanywa katika anga la dunia yataufanya mwezi uweze kuonekana kwa rangi hiyo, kwa sababu ndiyo rangi iliyotawanywa kwa urahisi tofauti na ilivyokuwa kawaida. Lakini je, ni maeneo gani yataweza kushuhudia tukio hilo kwa urahisi? Kama wewe upo juu ya bara la Afrika, basi amini ya kwamba utaweza kuliona tukio hilo na kulishuhudia kwa uzuri tofauti na mataifa mengine. Nchi nyingi zilizopo Marekani hazitaweza kuona kabisa tukio hilo kwa namna moja ama nyingine. Kwa maeneo ya Ulaya, tukio linaweza kuwa limeanza kabla hata ya mwezi kupaa juu ya anga. Huenda wakaweza kuhitaji kuona kwa shida tofauti hata na wewe uliopo katika bara la Afrika. Kupatwa kwa mwezi sio tukio linaloambatana moja kwa moja na mwisho wa dunia.
It's Dante on the beat. Oh.
Huenda kwa namna moja ama nyingine lipo jambo kubwa linalohitajika kulifahamu na kujifunza kupitia tukio hilo. Muda kamili wa kupatwa kwa mwezi, yani total eclipse, ni tukio linalodumu kwa takribani dakika 82, yani lisali moja na dakika 22 tu, huku kipindi chote cha kupatwa kikiwa kimegawanyika katika sehemu kuu tatu: penumbra, partial na total. Endapo utaweza kuliona tukio hilo, basi usiamini moja kwa moja ya kwamba ni mwisho wa dunia, kwa sababu tukio lote mpaka kukamilika kwake ni moja kati ya tukio litakaloweza kudumu kwa takribani masaa 5 mpaka masaa 6.
It's Dante on the beat. Oh.
Hivyo siku ya leo ni moja kati ya siku muhimu sana. Siku ya tarehe 7 ya Septemba ya mwaka 2025 ni moja kati ya siku ya kupatwa kwa mwezi. Usiku wa Jumapili wa Septemba ya tarehe 7 hadi asubuhi ya Septemba ya tarehe 8 ya mwaka 2025. Tazama video hii. Lakini ningependa nikufahamishe ya kwamba tukio hili ni la kawaida kabisa. Haupaswi kuogopa wala kuchukulia kama ni mwisho wa dunia. Kuangalia tukio hili kwa kutumia miwani ni moja kati ya kitu ambacho sio sahihi kabisa. Usiweze kuogopa kwa sababu hata mwanga utakaoonekana kutoka katika mwezi au katika anga sio mwanga utakaokusababisha wewe kupata madhara katika macho yako. Na kwa kuwa tukio hili ni moja kati ya tukio linalosubiriwa na watu wengi zaidi, tarajia kukutana na msongamano mkubwa sana wa watu barabarani wakihitaji kutazama na kushuhudia tukio hilo. Hivyo kama wewe unahitaji kuwahi nyumbani, rudi mapema hata kabla ya tukio hilo kuwasili kwa namna moja ama nyingine. Huenda kwa namna moja ama nyingine video hii ikawa ni moja kati ya video bora sana kwako wewe unaitazama. Bila shaka kipo kitu kikubwa ulichojifunza. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Enjoy.